Naam, habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mzozo wa DR Congo. Congo machafuko ni makubwa mno. Kama nakumbuka siku za nyuma niliripoti, kama ni mtu wa karibu ambaye anafuatilia kwa ukaribu habari zetu, taarifa ya gereza moja la wanawake huko Goma kuvamiwa na wanaume ambao wametoroka katika moja kati ya gereza la karibu na gereza la wanawake wakati waasi wa M23 walikuwa wakiingia katika mji wa Goma kwa mara ya kwanza. Wanaume hao kutoka gereza la wanaume walitoroka na kwenda katika gereza la wanawake na kufanya vurugu kubwa, ambapo baadhi ya vyombo vya kimataifa viliripoti uwepo wa taarifa za wanawake 100 kupoteza maisha baada ya kubakwa na kisha kuchomwa moto katika gereza hilo. Ni gereza ambalo lilichomwa moto, lakini baadhi ya vyombo vya habari vya kimataifa vikaripoti ya kwamba wanawake zaidi ya 100 ambao walikuwa ni wafungwa katika gereza hilo la wanawake walibakwa na kisha kuchomwa moto. Ni moja kati ya habari ambayo ni nzito sana, huku watu zaidi ya 7,000 hadi hivi sasa wakipoteza maisha tangu mwezi wa kwanza ambapo waasi wa M23 waliingia katika mji wa Goma na sasa wameuteka tena mji wa Bukavu. Wasiwasi ni mkubwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni historia moja kati ya wanawake ambao walikuwa ni wahanga katika gereza la wanawake, akisimulia kilichotokea siku hiyo. Kaa karibu nami uweze kusikiliza na kufahamu ni kitu gani ambacho kilitokea katika gereza hilo. Walibakwa wanawake wote hapa. Wanawake hawa wanasimulia walichokiona katika gereza la Goma wakati wa uvamizi wake. Aliniambia kwamba nikijaribu kukimbia ataniua. Ni Pascaline, binti mwenye miaka 22, anakumbuka maneno ya mshikaji wake katika gereza la Goma, jiji kubwa zaidi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, asubuhi ya Januari 27 mwaka 2025. Nilifikiria na kuamua kupoteza maisha yangu, Pascaline aliambia BBC. Hivyo alilazimika kubakwa ili kuokoa maisha yake. Pascaline, binti wa miaka 22, akielezea kilichotokea katika gereza huko Goma, anasema nililazimika kukubali kutendewa hivyo ili kutetea uhai wangu. Huyo alikuwa ni mwanaume wa pili kumbaka. Tukio la kwanza lilikuwa la ghasia kiasi kwamba alipoteza mpaka fahamu. Anasema wahalifu hao walitokea upande wa gereza la wanaume ambalo lipo karibu na linaitwa Safina. Tuliposikia sauti waliporuka juu ya matanki ya maji, tulihisi hofu kubwa. Walikuja wengi sana, walio na bahati, wasio na bahati walibakwa, waliokuwa na bahati walitoka bila kubakwa. Kulikuwa na vurugu gerezani katika jiji zima. Wakati huo waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda walikuwa wakikaribia katika mji wa Goma kwa kasi kubwa. Walinzi wengi wa gereza na viongozi wa serikali ya mji huo walikuwa tayari wameshakimbia. Risasi zilikuwa zikisikika nje ya jela. Masaa machache baadaye, ndani ya gereza moto ulizuka. Inaaminika kuwa uliwashwa na wafungwa wa kiume waliokuwa wakijaribu kutoroka. Asubuhi ilipofika, takriban wafungwa wa kiume 4,000 walikuwa wametoroka, lakini ni wachache kati ya wanawake walioweza kutoroka. Jumla ya wafungwa wa kike 132 na angalau watoto 25 waliteketea hadi kufa kwa mujibu wa vyanzo viwili. Afisa mmoja wa Umoja wa Mataifa aliambia BBC kwamba walau wanawake 153 walipoteza maisha, akinukuu vyanzo vya kuaminika kutoka gerezani. Mwezi mmoja baadaye, Pascaline amerudi katika mabaki ya gereza lililoungua. Wakati fulani sikujua tena nini kilikuwa kinaendelea, anasema. Baada ya kuwaona wengine wakifa, ndipo nikaanza kujipa moyo. Naweza kusema kwamba ilikuwa ni Mungu tu aliyeniokoa. Pascaline ni muuza vitunguu tu na amejikuta jela baada ya mwajiri wake kumtuhumu kuiba. Kwa upande wa binti mwingine Nadine, naye mwenye umri wa miaka 22, anasema pia alibakwa na wanaume wawili. Nadine pia amerudi kwa mara ya kwanza kwenye eneo la gereza, lakini kiakili hajawahi kuondoka huko.
Nikilala usiku, kila kitu nilichoona hapa kinanirudia. Naona maiti tena, miili mingi kama nilivyoshuhudia hapa kabla sijatoka. Badala ya kufungua mlango, walituacha tufe kama wanyama hapa. Wafungwa wa kike wanaruhusiwa kuishi na watoto wao jela. Ni watoto wawili tu kati ya 28 walionusurika katika moto wa ghasia hilo. Watoto ambao walikuwa kwenye jengo lingine tofauti wao walinusurika kwa kuondolewa mapema. Nadine anasema naye amebakwa na wanaume wawili siku hiyo. Walikuja na pombe, anaiambia BBC. Walitaka kutulewesha, walinichukua mie kwa nguvu, walichukua wanawake wote waliokuwepo hapa. BBC haiwezi kuthibitisha ni wanawake wangapi walibakwa usiku huo kati ya 167 waliokuwa wakishikiliwa gerezani kulingana na vyanzo vya habari. Nadine ana hasira na mamlaka za DRC, kwanza kwa kumtupa gerezani kwa deni aliloshindwa kulipa anavyodai, na pili kwa kushindwa kuwaokoa ili wasife. Sidhani kama kuna haki DRC, anasema. Ninakemea jinsi serikali inavyoendesha mambo yake. Serikali ya DRC iliyoko Kinshasa, umbali wa zaidi ya kilomita 1500, haina tena udhibiti wowote katika eneo la Goma. Waasi sasa wanatawala kikamilifu na wanaendelea kusonga mbele katika maeneo mengine ya mashariki mwa nchi ya DRC. Mwanamke mwingine mwenye umri wa miaka 38 tunayemwita Florence kwa usalama wake, anasema watoto walianza kufa baada ya polisi kurusha mabomu ya machozi jela katika sehemu ya wanawake. Gereza lilizungukwa na wanajeshi na polisi ambao badala ya kuzima moto walikuwa wakifyatua risasi na kurusha mabomu ya machozi, anasema Florence. Alisema sehemu ya wanawake ilifunguliwa mwendo wa saa 5 asubuhi, lakini hakujua ni nani aliyefungua milango hiyo. Alitoka na wanawake wengine 18 waliokuwa wamenusurika. Hata polisi tuliwakuta barabarani, hawakutuuliza habari zozote kuhusu wafungwa wala kuuliza kama kuna waliojeruhiwa au walihitaji msaada, anasema. Wakati huo huo, waasi walikuwa tayari wameingia sehemu za jiji na eneo la karibu na gereza, wakiwa wameanza kuingia kuanzia saa 2 asubuhi. Mji wa Goma ulikuwa ukielekea kutekwa na waasi hao. Katika hema lililo katika uwanja wa hospitali ya Goma, tunakutana na Sifa mwenye umri wa miaka 25 aliyenusurika kwa kuokolewa kutoka kwenye moto na rafiki yake. Binti yake Esther mwenye umri wa miaka 2 alifariki katika gereza. Nilikuwa na Esther mgongoni mwangu. Tulipotaka kutoroka, kitu fulani kilimwangukia, bomu sijui nini, alikufa papo hapo, Sifa anaiambia BBC. Sifa alifungwa kwa tuhuma za wizi ambazo anazikana. Sifa na wanawake wengine walionusurika wanasema hakuna yeyote aliyewasiliana nao ili kuchukua maelezo ya ushuhuda wao juu ya mkasa wa tarehe 27 ya mwezi wa kwanza. Sio waasi walioko madarakani Goma sasa, wala serikali ya Kinshasa iliyokuwa ikiendesha gereza hilo. Hakuna mtu atakayefuatilia kesi hii, anasema Sifa. Hakuna mtu atakayewajibishwa, tayari limeshapita hili. Ni baadhi ya watu waliokumbwa na mkasa wa kubakwa katika gereza huko la wanawake Goma siku ya tarehe ya kuamkia tarehe 27 ya mwezi wa kwanza, ambapo waasi wa M23 walikuwa wakiingia Goma. Moja kwa moja tuendelee kuangalia hiki ambacho kilitokea huko Goma na kuweza kufahamu zaidi nini ambacho kinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tutazidi kukuhabarisha mengi, lakini hii ni story na moja kati ya kitu ambacho kilitokea, baadhi ya mashuhuda wakielezea kile ambacho walikipitia, lakini kubwa zaidi nimenukuu hiki alichokisema Sifa hapa mwishoni kwamba hakuna mtu atakayefunguliwa mashtaka. Hili jambo ni kama limekwisha, kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye amejaribu kuwahoji watu ambao walikuwepo kwenye gereza hilo ili kuweza kubaini kitu gani kilitokea. Sio serikali ambayo kwa sasa inaendesha mji wa Goma ambayo inaongozwa na waasi wa M23, wala serikali ya Kinshasa ambayo hapo awali ilikuwa ya control magereza yote hayo.
Una nafasi ya kushana sisi maoni yako, lakini hatutakubali habari yoyote ile ikupite kuhusu kila ambacho kinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kubwa zaidi, hakikisha kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na habari zote na kila kinachoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.